Well, hii ni SNS, mimi naitwa Fredrick Bundala Skywalker. Kama umesikiliza review ya album yake Fredrick Mulla, Moro Jazz, utakuwa nasi sasa hivi kwa sababu nilikuahidi kwamba tunaendelea ili kuweza kumfahamu vizuri zaidi, lakini mwanzoni ilikuwa ni muhimu sana tuweze kufanya review pamoja ya album yenyewe. So sasa hivi ni muda mzuri sana Bwana Fredrick Mulla kumfahamu vyema.
Yeah. Yep.
So ni aje mzee?
Kama kawa bro.
Ilikuwaje ukawa unafanya style kama hii?
Mi nadhani ni kupenda.
Okay.
Mimi nimekuwa niko affiliated na mziki wa nje muda mrefu. Lakini pia nadhani imetokea kwa mama yangu.
Okay.
Mama yangu kwao wana background ya mambo ya kwaya kwaya.
Uh-huh.
Yani familia yao huko karibia familia nzima ni watu wa kwaya na anaimba mpaka leo. Mungu akijalia mbeleni pengine naweza nikaja kufanya naye hata kitu.
Oh, nice.
Umeona eh. Kwa wakati niko mdogo nakumbuka nilikuwa nasikizaga sana ngoma za kina Whitney Houston, Mariah Carey. Alikuwa anapenda, ni mtu alikuwa anapenda sana R&B.
Okay.
Kwa mimi nimekuwa hivyo, nimekuwa napenda sana kusikiza mziki. Yaani mpaka nakuwa naanza kukua najielewa, nasoma shule ya msingi, nilikuwa tu napenda kusikiza mziki. Nilikuwa nashinda sana kwenye redio kuliko kwenye TV. Umeona, ndio maana hata sasa hivi mimi ni mpenzi mzuri sana wa kusikiliza kuliko kuangalia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ilianzia hivyo, niko shule ya msingi. Haifika kipindi nilikuwa nasikiza mziki mpaka nilikuwa nikikaa, kwa mfano nyimbo ya Majani ikipigwa hata bila kutambulishwa ni Majani, najua kabisa hii sound ya Majani, hii sound ya Enrico Soundcrafters. Kwa hiyo nilifikia hiyo level. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio nadhani kadri siku nakuwa interest ikawa inazidi kwenda mpaka mwisho wa siku Fredrick Mulla.
Okay. Na hili ndo jina lako kabisa la shule?
Yeah, majina yangu kabisa mimi ni Frederick Albert Komba.
Oh, huh.
Mwana Frederick Albert Komba.
Mulla.
Mulla ni jina tu lilikuja baadaye. Mara kwanza nilikuwa naitwa Freddy Flows kwa watu wanaonijua mwanzo.
Okay.
Lakini baadaye Kendrick Lamar alivyoibuka kwenye scene ya hip hop, nikaonaga kwamba Kendrick na Frederick mbona kama vina, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana, namfuatilia mpaka sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kwa nikasema instead ya kuwa Freddy niifanye iwe Frederick, yani sound kama Kendrick.
Oh, yeah.
Wakati nafanya hivyo ilikuwa bado ni Frederick Flows. Sasa kuna kundi la Kenya linaitwa Camp Mulla. Sasa hivi alipo leo Wanyamwezi sana, yani wale nilikuwa nawapenda mpaka kesho, umeona.
Yeah. Wanyamwezi wale. Yeah. Noma sana. Sure.
Kwa heshima ile yao nikatoaga Flows nikaweka Mulla, Fredrick Mulla.
Ah.
Kwa kuanzia hapo ndo Mulla Mulla kila sehemu.
Inspiration kutoka kwa Camp Mulla.
Camp Mulla na Kendrick Lamar.
Sipati picha kama ukuwapata wale mpaka majina yao nafahamu tu nani?
Kuna
Nani yule dada yule mwenye pini hapa anaitwa nani? Ruchi.
Miss Karun,
Karune.
Miss Karun.
Imagine kama ukiwapata hata mmoja kwenye collab kwa sababu
Sijui itakuwaje. Kuna mmoja nimesahau jina lake lakini anaitwa Tayo Tripper.
Aha.
Tayo Tripper, kuna alinifollow Instagram.
Yeah.
Alinifollow Instagram kwa sababu pia yeye ni mtu ambaye yupo kwenye media house Homeboyz Radio ya Kenya.
Ah, ameingia kwenye media.
Kwenye media alinifollow Instagram.
Okay.
Kuna kipindi Twitter akatoa nani za wasanii wa East Africa watume kazi, nikamtumia.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu kidogo tunaka connection kambali.
Okay.
Yeah.
Nice. So, umekulia wapi zaidi kati ya Dar na Morogoro?
I say nipo katikati, lakini nadhani nimeishi sana Dar kuliko Morogoro kwa sababu mimi nimezaliwa Dar, Muhimbili pale, nikakulia Police Barracks, alafu pia nikaja nikakulia Temeke Mikoroshini.
Okay.
Umeona, elimu yangu ya msingi nimesoma Muungano, ipo Temeke ambapo sasa hivi ni shule ya sekondari. Umeona, lakini nimesoma Muungano elimu yangu ya msingi.
Okay.
Baada ya kumaliza elimu ya msingi nikaenda kusoma sekondari Morogoro miaka 4. Nilipomaliza pale certificate nikarudi Dar.
Okay.
Nikasoma Dar diploma, nikarudi Morogoro. Bachelor nikaenda kusomea Arusha.
Aha.
Umeona, kwa Morogoro nimeanza kukaa sana baada ya kumaliza chuo.
Okay.
Ndio nimeanza kukaa sana Morogoro. Lakini nipo kote kote. Dar Moro, Dar Moro. Yeah.
Na unawakilisha Morogoro zaidi.
Nawakilisha Morogoro zaidi.
Nani ambao ulianza kukutana naye kati ya GQ na
Kana ni GQ ndo tulianza kujuana.
Konabino? Conboi. Ah.
Ya mimi nilimjua GQ kupitia mtu ambaye alimfundisha GQ Production.
Tris.
No, sio Tris, alikuwa anaitwa OG. OG ni producer wa gospel.
Oh, okay.
Yes, kama ukisikia Wimbo wa Nikumbushe Wema Wako ni wa Angel Bernard Nice. Ndo ka produce OG.
Yeah, Angel. Jamaa mbaya sana basi.
Mbaya sana, lakini ka produce pia ngoma ya Yote Mema ya nani msanii wa gospel anaitwa, nimesahau jina kidogo, yeah, ka produce.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa msanii wa OG mwanzo.
Okay.
Kwa wakati niko naishi Dar ndio nilikuwa kila kona niko na OG, kila kona niko na OG. Kwa by the time narudi Morogoro, OG akaongea na GQ kwamba bwana kuna msanii wangu anakuja huko, mfundishe production kama mimi nilivyokufundisha. Kwa hapo ndo nilijua na GQ.
Ah.
Umeona, lakini haikuwa sana kwa sababu lengo langu lilikuwa nijifunze production, lakini G kidogo akawa ananiletea za hapa na chenga chenga nyingi.
Chenga nyingi. Ehe.
Kwa hiyo tukapotezana, mimi nikaendelea na shule, nilikuwa nasoma SUA pale, lakini baadaye tukaja tukakutana tena kwenye harakati hizo za muziki na GQ. Yeah.
Okay. Na ulikuwa unanipa story kwamba kipindi ambacho Belle 9 anarekodi Sumu ya Penzi ulikuwa around.
Yes. Mimi nilikuwa niko around, nakumbuka nilikuwa niko form 3 na nilipewa 100,000. Nakumbuka kipindi hicho babangu alikuja Morogoro akanipa 100,000 ya kulipia transport fare. Shule nilikuwa nasoma ilikuwa iko nje kidogo ya mji, iko Mzumbe.
Yeah.
Sasa mwanafunzi wa Adrian Mkoba alikuwa haruhusiwi kupanda daladala, ni either ukae hostel au kama unakaa mjini upande school bus.
Kwa sababu ya kumaintain status. Ulikuwa huruhusiwi kupanda daladala.
Nadhani kitu kama wanafunzi, yani shule yenyewe kama shule, yani wanafunzi wanaokaa mjini wote lazima wapande school bus wahakikishe wanafika.
Wanafunzi haitaki mpande daladala. Aha.
Umeona?
Okay.
Kwa sasa nikapewa 100,000 nikalipie transport fare. Mimi nikachukua 100,000 nikaenda kulipia studio session 80,000 nakumbuka.
Yeah.
Iliyobaki nikapiga. Kwa hiyo nikalipia studio session, nikafanya wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Many Times kwa Tris pale. Ilikuwa ni R&B. Kwa hiyo na Bele ndo tukajua na hapo. Bele akawa ananipendaga sana.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo Bele nilikuwa naona pale toka anakuja anafanya mazoezi ya Sumu ya Penzi.
Okay.
Nakumbuka kuna siku moja nilitoka studio nikamwambia, nikarudi nyumbani nikamwambia wenzangu wazee, kuna jamaa anaitwa Bele ana wimbo unaitwa Sumu ya Penzi, ukitoka ule wimbo itakuwa ni noma. Baada ya miezi kadhaa kweli wimbo umetoka uka blow up, Bele huyu akaenda moja kwa moja.
Noma sana.
Yeah.
Okay. So hiyo inamaanisha kwamba Fredrick Mulla yupo kitambo
Muda mrefu, muda mrefu sana, muda mrefu sana.
akihaso na huu muziki.
Yeah, na yeah.
Muziki unaofanya wewe ni wa tofauti sana. Watu walikuwa watu wa media hasasa, walikuwa wanakuambia kauli gani?
Kwa mara ya kwanza kabisa wa kundi letu Team Racers, sisi ni tulikuwa Wanyamwezi, na mara ya kwanza sisi tulikuwa tunachana Kiingereza. Ni Unyamwezi uliopitiliza. Kwa mara ya kwanza ndo tulikuwa tunaambia bwana, Unyamwezi mwingi sana, punguzeni kidogo Unyamwezi. Umeona? Lakini nakumbuka kuna, kama unamjua MC Koba, yeah, watu poli, alikuwa anatushauri sana, anasema wadogo zangu bwana, muziki wenu mzuri, lakini jaribuni kidogo kuanza kutumia hata Kiswahili kidogo.
Yeah, namfahamu vizuri sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana hata kwangu mimi na kwa wenzangu kwa zamani, kwa sababu tulikuwa tumeshabase sana kwenye Kiingereza. Umeona? Kwa hiyo tukaenda, lakini as days goes on tukawa tunaenda hivyo muda muda, tuna practice, tuna practice. Kwa mimi mpaka sasa hivi kuwa na uwezo wa kuchana Kiswahili na kupata maneno ambayo nikichana watu wananielewa, ilikuwa ni safari ndefu sana. Ya pengine sasa hivi nisingefuata ule ushauri ningekuwa ni bilingual moja kwa moja.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tulianzia huko Unyamwezi mwingi, lakini baadaye tukasema Unyamwezi ni kama identity yetu. Ila sasa hivi ngoja sasa twende katika namna ambayo mpaka hao walikuwa wanasema Unyamwezi mwingi watatuelewa. Unyamwezi ni ule ule, lakini tutumie Kiswahili kwa wingi kwenye ule ule Unyamwezi. Kwa hiyo ndo ikaibuka hii style ambayo mimi naifanya kama hivyo.
Okay. Na Team Braces ambao ulikuwa wewe, Conboi na nani?
Conboi nilikuwa mimi, Conboi alikuwepo, Big Poppa, Raid, alafu kulikuwa kuna Kachi, kulikuwa na Rota. Umeona watu kama sita hivi na GQ mwenyewe.
Oh, na GQ alikuwa member kama producer.
Kama producer na kama videographer.
Aha.
Yeah.
So lilishaje ama lilitawanyikaje kundi?
Tulikaa kwa muda mrefu. Kuna wakati ukafika, unajua kuna muda ulifika sasa, unajua mnakaa muda mrefu afu mimi unakwenda. Kwa mimi nikaenda shule.
Okay.
Mimi nilipoanza kwenda shule, Kachi naye ana mambo yake da, Raid yeye ni mchoraji, mtu wa art, alienda Bagamoyo.
Ah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukawa tuko separated hivyo. GQ akamebaki peke yake kwa sababu ndo kazi anaifanya kila siku na Conboi.
Mhm.
Sasa mimi niko shule, narudi. Baadaye Conboi na yeye unajua katika kutafuta riski akajiongeza kidogo, akaja Dar, ndo ikapatikana OMG.
Mhm. OMG.
Ushasoma.
Okay.
Lakini watu wengi wanamtambua Conboi mara ya kwanza kabisa kama conscious rapper kutokea Team Racers.
Mhm.
Team Racers kwa
Alikuwa anapiga ngumu kumeza zamani.
ni ngumu, yani kuna nyimbo zake nadhani mwenyewe nikisema uzisikia anaweza yeye mwenyewe akasikia akamind. Yani ilikuwa ni kugungu baa mwisho kabisa kabisa kabisa.
Eh. Okay.
Kwa hiyo ilianzia hapo.
Mm.
Kwa basi ndio hivyo. Kwa kundi actually halijafa kwa sababu members bado wapo.
Mm.
Big Popa yupo, sema tu yeye ana familia sasa hivi, ana kazi zake huko Dar.
Mm.
Pakachi yupo, Raid yupo Morogoro, Kachi mwenyewe yuko Morogoro, mimi nipo.
Mhm.
Rota kidogo, Rota ni mwalimu ameajiriwa Kagera huko.
Okay.
Lakini kundi lipo, sema tu nadhani sisi wenyewe hatujaamua tu kuliamsha na kazi iendelee kama kawaida.
Mm.
Lakini kundi lina exist bado.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa upande wa hapa da, ni muda upi ama track ipi ambayo unakumbuka ndio ilianza kuwafanya watu wakusikie zaidi, labda hata usikie ngoma imechezwa sehemu?
Bwana, ilikuwa ni freestyle ambayo nilifanya ile barua kwa Vanessa Mdee.
Ehe.
Ile pale ndio ilikuwa noma, yani ile ya Vanessa Mdee, na nyingine nilifanya Wet Dreams ya J Cole, ile beat.
Ilikuwa funny sana ile. Yeah.
Hizo mbili, lakini ya Vanessa Mdee nilifanya kabla ya mahusiano yao kuvunjika.
Okay.
Kwa hiyo ni kama nilipredict kitu, alafu mbele kidogo ni kweli wakawa wamevunjika.
Mm.
Kwa wimbo kwa na make sense.
Yeah.
Kwa hiyo media nyingi ziliutafuta sana ule wimbo kipindi hicho waupige, kwa sababu ilikuwa ni content katika habari ya Vanessa Mdee.
Yeah.
Kwa nadhani hapo ndio watu wengi walianza kunisikia. Lakini watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, nimekuwa nikiexist muda mrefu sana kufanya hizi.
Mm.
Na hata Vanessa Mdee yenyewe nilitoa muda kabla hata ya break up, lakini jamaa walivyovunjika tuna watu kujua kwamba kuna content Udogo ameandika barua kwa Vanessa Mdee, ikaboost, yani ikawa kubwa zaidi.
Freestyle is. Mm. Mm. Yeah. Sure.
Kwa hiyo
Na kwa nini uliandika hiyo?
ile ni strategies tu, kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa natafuta njia ya kusikika kwa watu wengi.
Oh yeah. Mhm. Yeah.
Kwa zilikuja idea nyingi. Mara kwanza itakiwe kama project ambayo nawaandikia barua wasanii wengi wa kike, umeona, lakini nilikuwa naanza na Vanessa Mdee.
Uh-huh.
Na why Vanessa Mdee? Kwa sababu alikuwa kwanza ana followers zaidi ya milioni 1.
Mhm.
Alafu Vanessa Mdee ni Mnyamwezi, unajua yuko worldwide yule anajulikana.
Yeah.
Kwa nikasema nikiandika kitu ambacho kitamfanya Vanessa afurahi akikiposti kwenye page yake, ina maana mimi basi tena watu wengi watakuwa wamenifahamu.
Yeah. Eh.
Kwa hakufanikiwa kukiposti, lakini alitoa sababu kwa nini kukiposti. Yeye alisema kwamba nimemnyea sana Jux mle. Yaani Jux sikumfanyia vizuri, kwa hiyo hakutaka kuposti kwa sababu ingeonekana labda unajua namna gani vipi.
Lenu moja nyie.
Yeah, lakini kitendo cha kuongea tu, kwa sababu alifanyiwa interview akaongea.
Mm. Ah, okay.
Nakumbuka bro wa kazi ali retweet
Mm.
Twitter, akamtag Vanessa, akacomment pale, yeye namjua. Kwa kuona zile comment nikaona okay, kumbe watu wanafuatilia kazi na watu wana appreciate.
Mhm. Okay. Okay. Kwa upande wa Jux si ilikuwaje, lakini of course ilikuwa ni rahisi sana kujua kwamba huyu jamaa anatumia tu art kufikisha ujumbe.
Yeah. Art. Umeona? Yes.
Japo mwingine anaweza kana labda akakaza kabisa akakunja.
Yeah, you never know. Kwa ndio hivyo yani, yeah.
Kwa hiyo kuanzia hapo mzee, na ilikuwaje ukapata ile shavu la kwenda South Africa?
South Africa bwana, kwanza nimshukuru Tigwan.
Mm.
Tigwan huyu ni rapper mwenzangu, wote tupo kwenye hizi harakati, anawakilisha Makambako.
Mm. Oh. Mm.
Kipindi hicho baada ya kumaliza chuo, mimi na rafiki yangu tulifungua ofisi Arusha, ambayo ilikuwa ni studio, tuna record choir na tuna shoot pia.
Mm-hmm. Okay.
Umeona? Kwa sasa mimi niko zangu Arusha kwenye kupigania mambo ya ugali haya.
Mm. Yeah.
Kwa siku nafunga ofisi, kabla sijafunga ofisi nikawasha data, naingia IG, nikakuta DM ya Tigwan. Akaniambia bwana, kuna mchongo umeuona?
Yeah.
Nikacheki pale Kistolite, safari ya kwenda SA. Mimi cha kwanza safari ya kwenda SA ndio ilinipa hamasa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kupanda ndege.
Okay.
Na nilikuwa nikaga na mama tukipiga story, naambia mama, mimi safari yangu ya kwanza nikipanda ndege, lazima iwe nje ya nchi.
Mm. Mm. Okay.
Muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa nilivyoona SA nikasema ehe, kile kitu nilichokuwa na mabebi mkubwa kila siku ndio hichi hapa.
Eh.
VIP. Nikaangalia pale nini, biti imeshatolewa, uandike 16 bars na nini. Basi kabla sijafunga ofisi nikachora mistari faster pale kuhusu Kistolite, nikarekodi, nikajirekodi na simu hivi, nikaposti.
Mm.
Nilivyopost nikazima data, nimeingia zangu kwenye dada na uli nyumbani.
Kufika nyumbani, unajua maisha ya kibachela, unafika ama uanze kupika na nini.
Yeah.
Mida nakumbuka mida kama saa 3 hivi nikawasha data kuingia Instagram. Haya, nikakuta nzi wengi sana, yani video nimechafua, yani kila mtu huyu ndio mshindi, ndio mshindi, ndio mshindi.
Umechafua.
Ikatoka biti ya pili nikaifanyia vile vile, watu wakapenda sana, umeona, mpaka wakazi mwenyewe akawa anakuja kwenye page ana comment, umeona.
Yeah.
Wengine wakawa washapanga kabisa, yani watu wana comment, bwana huyu Mulla asipoenda hatutawaelewa, umeona.
Eh.
Kwa hiyo ikaenda baadaye walivyofanya michakato yao, wakazi akanicheki, una passport? Nilikuwa sina, nikafuatilia passport ikapatikana, basi ndio nimeenda South hivyo kirahisi kabisa kwa 16 bars tu. Nikaenda South,
Na bata la huko lilikuwaje?
aise, hata sijui nisemeje, lakini ile ndio kitu ambacho kinanipa moyo mpaka kesho kwamba yani sanaa aise ni kitu kingine.
Eh? Yeah. Ni kitu kingine mzee.
Yani ilikuwa ni VIP treatment ambayo na uhakika kuna wasanii wengi wakubwa mainstream hawajawahi kupata ile VIP treatment, kwa sababu hata hoteli yani by the time nilikuwa niko Arusha, nilitumia tiketi ya ndege, kwa sababu mara ya kwanza nilihisi wakati nafuatilia passport nilikuja kwa basi, alafu nilipata passport nikarudi Arusha kwa basi.
Eh. Hawajaipata. Yeah. Kuja da afu. Okay. Yeah.
Kwa nikajua wataniambia nije Dar alafu ndo tuondoke. So by the time nakumbuka Alile Mtula ndo alinicheki, kaambia bwana nitumie email yako nikutumie ticket. Kwa nikatumiwa tiketi ya ndege kutoka Arusha mpaka Dar. Ndo mara yangu ya kwanza sasa kupanda pipa hapo.
Okay.
Ndege ilikuwa inaondoka saa 5 lakini ilifika Kia pale saa 1 asubuhi. Mimi ndo nadhani nilikuwa msafiri wa kwanza. Saa 1 asubuhi nipo Kia. Nasema by any chance sitaki nisije nikaachwa.
Usije ukaachwa mzee.
Umeona? Kwa tulikuwa tuko wawili kutoka Arusha, tukala zetu pipa mpaka Dar. Kufika Dar tukapokelewa safi kabisa, tukapelekwa hotelini Masaki. Yani ilikuwa ni VIP. Kesho yake pipa SA. Yani ni noma experience, ilikuwa sio ya kawaida. Umeona? Kwenda kule kuona show,
Ndio ile na Cassper alikuwepo.
Cassper alikuwepo, umeona, tukapata nafasi ya kuona show ya Meek Mill, Post Malone, AKA, umeona performance za wenzetu, namna wanavyofanya, namna ma concert yanavyoandaliwa, umeona.
Okay. Yeah. Yeah.
Ndio si wengine tukapata nafasi ya kupiga picha na Cassper Nyovest, ikaleta mambo mengine kabisa, umeona. Kwa hiyo yeah, it was fun na tulijifunza mambo mengi sana.
Ilikuwa topic sana huku.
Yeah, ilikuwa topic kubwa sana. Yeah.
I see. Sasa unahisi kwamba rappers wako sensitive sana, kwamba kitu kidogo tu yani kinakuwa kubwa, unahisi hivyo?
Hapana, lakini unajua hip hop inaruhusu hivyo.
Eh.
Hip hop inaruhusu sana challenge.
Okay.
Yaani GQ na msemo wake anasemaga kwamba hip hop ni tarabu ya masela. Yaani kwenye hip hop hicho ni kitu cha kawaida sana. Yaani kila kitu unachokifanya, kuna mwingine sasa hivi kwenye interview anaangalia hapa, anatafuta dosari ndogo tu, akishaipata tu kashapata mstari, ameandika.
Okay. Eh. Eh. Yeah.
Kwa hiyo kwa mimi ambaye naelewa utamaduni, nikisikia mtu amenidiss, lakini kama amekwenda tu personal, naweza yani ikawa ni tatizo kidogo.
Okay.
Lakini kuna diss, mtu mwingine akikudiss unajua kabisa hii ni competition. Ambapo hata mimi kwenye saifa zangu kuna mstari nimeshai nimemdiss Niki na Niki wa pili.
Yeah.
Lakini ni diss ambayo ukisikia unajua kabisa kwamba wale najua ni mabrother wametangulia, wamefanya kazi kubwa, lakini mimi ni kama kujiaminisha kwamba ni kama nawakingia kifua kwamba kama wanaweza wakajibu.
Yeah.
Hip hop ndio iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Na ukoje kwenye hatuna battle rap hapa, mashindano kama hayo ya kuchana. Unajionaje kama ukiwa kwenye hizo kama tunazozionaga za kina Rage, kina nani, Cassidy?
Yeah. Cassidy, yeah.
Hey.
Sasa unajua kwenye hip hop pia kuna battle rappers. Umeona, kwa mfano hapa Tanzania kuna watu walishajaribu kufanya hicho kitu. Na alishindana Mex Cortez na jamaa mmoja anaitwa nimesahau jina kidogo, lakini kulikuwa kuna watu wawili walishindana battle rap, sijui iliishia wapi, ambao na mimi pia niko katika hiyo listi ambao ilikuwa inatakiwa kufuata, itakiwa niwepo mimi na jamaa fulani hivi, umeona, battle rap.
Okay. Okay.
Sasa battle rap ni scene nyingine kabisa tofauti, ambayo personally mimi kwa sasa hivi siwezi kufanya, lakini kuna watu wanaweza kufanya battle rap.
Eh. Okay.
Kwa mfano, yani kwa Tanzania usijiroge ukaingia kwenye battle rap na Mex Cortez.
Eh.
Yani atakuzalilisha sana.
Atakudhalilisha.
Atakuzalilisha sana kwa sababu yani sijui Mex yupo aggressive, hata mistari yake anaandika unaweza muda, yani Mex yuko hivyo. Kwa kuna Mex watu wapo battle rappers ambao wanaweza kufanya hicho kitu.
Okay.
Lakini kwa mimi Comparing, kwa sababu pia mimi nasikiza battle rappers, level yao ya kuandika mistari ya kubattle mtu, hapana, yani kwa mimi inaweza nikaaibishwa.
Eh. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo
Unasema hivyo zamani, siku hizi sifuatilii, lakini zamani nilikuwa nafuatilia sana battle raps hizi. Sasa kuna ile ambayo ya Disaster ambayo alimstaafisha mkongwe anaitwa nani? Anaitwa, ngoja nikikumbuka nani hapa. Ni rap ambaye ni mkongwe kabla ya Disaster. So ilifanyika, ilikuwa imekuwa hyped sana yani, kwa sababu ilikuwa ni nani kubwa. Sasa wakati unajua ile, kwa sababu ilivyo ni kwamba simejiandaa, unajua kabisa Fred Mulla against Sky.
Mnajiandaa, yes. Yeah. Sky, yeah.
Kwa hiyo unaandaa kabisa mashairi yako, content, unajua hata dakika 20 ngapi kwa labda part ya kwanza, pili, ya tatu.
Unaandaa content yako, yeah, kabisa kabisa. 20, yes. Ya pia tatu, yeah.
Sasa ya kwanza nikimkumbuka urapa itakuwa vizuri zaidi. Canibus.
Cannibals.
So hii ilikuwa ni nimemkumbuka ni Disaster vs Canibus.
Yeah. Cannibals, yeah.
Sasa Canibus ni rapper mkongwe, unaona.
Mkongwe.
Sasa wamepiga Disaster fresh Canibus, yani ilikuwa inavyoenda ni kwamba Canibus tayari, kwa sababu kwanza ni ana mashairi makali.
Yeah.
Sasa akasahau mistari.
Makali.
Sasa alichokifanya akavuta daftari lake
Ai. Hapo ndo ameharibu, yani.
akawa anayasoma.
Aya, hapo ameharibu sana, yani ameharibu sana.
I say walihojiwa akina Busta Rhymes, akina Swizzy, wakasema alichokosea Canibus ni kuvuta karatasi.
Ni hicho tu yani da aisee, kosa kubwa sana.
Hiyo wanasema hiyo ndio iliua career yake kuanzia hapo.
Kosa kubwa sana. Yani da, yani kwenye utamaduni wa hip hop bwana, kuna mambo unajua hata kwa mfano leo mchana nilikuwa na interview ya kuchana almost dakika 10.
Yeah. Okay.
Unapoenda kwenye interview kama hiyo, alafu let's say mimi nimetoka na biti zangu, au kama hapo tungekuwa tunachana, nakuja bwana bro, biti zangu ni hizi hapa ndo nitachania.
Yeah.
Yani behind the scene ni sawa, lakini wenzako ambao wapo katika rap wakisikia hicho kitu, yani ni kama
Yeah.
kujishushia heshima yani.
Yeah.
Ni kama unavyosikia Drake anaandikiwa mistari.
Kweli kabisa.
Yani kwenye rap yani ni tofauti kabisa. Yani bora uuliwe, ujue kwamba aliuliwa, lakini kutoa daftari,
Mzee hiyo ilimmaliza kabisa mpaka leo, moja kati ya history za kuvutia kabisa za mashindano ya rap.
ilimmaliza sana, yani lazima. Yani bora angekubali kushindwa.
Yeah.
Unakubali kushindwa tu inakuwa
Alafu akapaniki mzee wa watu.
hiyo ni mbaya sana.
Disaster endelea kumshambulia tu. Ilikuwa noma sana. Itafute hiyo kama wewe ni mfuatiliaji wa rap.
Yeah.
Canibus vs Disaster.
Disaster.
Lakini kama alivyosema Fredrick Mulla hapa ni kwamba Disaster alikuja kumaliza na Cassidy, kwa sababu Cassidy alikuwa na rap kama kwa style yake.
Na Cassidy kwa staili yake, yani alimkopi vile vile.
Unaona, alimkopi kwa style yake.
Ni noma sana, noma sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa watu wanakuchukuliaje? Msomi, unafanya hip hop na nini, hasa watu wa karibu, ndugu jamaa.
Kwa kweli kwanza ilikuwa ni changamoto sana kwa mama yangu mara ya kwanza.
Okay.
Yani mpaka sasa hivi ameniruhusu kwa mikono miwili. Nimefanya kazi kubwa sana.
Ah.
Kwa sababu kuna kipindi nakumbuka alishai, yani tuligombanaga mpaka akaniambia kuanzia leo wewe sio mwanangu.
Ah.
Yani ilikuwa mimi asubuhi tukiamka mama nikimwamkia ananichunia tu.
I see.
Ananichunia kama mwezi mpaka nikawa nafuata wenzake waniombe msamaha. Yeye akasema kitu kimoja tu, ukitaka nikusamee achana na muziki.
Eh.
Basi. Kwa nikaambia yeye nimeacha muziki, lakini nikawa nafanya kisirisiri.
Kisirisiri.
Kwa hiyo yani mpaka kwenye kwenda chuo, mara kwanza nilimdanganya kwamba naenda kusomea IT.
Mm.
Kwa akawa anajua nasoma IT, kumbe mimi nasoma muziki Makumira.
Eh.
Umeona? Ila akaja kujua baadaye, yani baadaye sana, kwa sababu mamangu mdogo ambaye nakaa naye, yeye ndo toka day one alikuwa anaamini sana, kwa sababu nilikuwa nikimwambia naenda studio, anajua kabisa ni Fred akisema naenda studio, anakwenda studio, aendi sehemu nyingine yoyote.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa imekwenda imekwenda mpaka sasa hivi. Sasa ikafika kipindi mama akikaa ofisini, watu wanamwambia ese mtoto wako, ai, mtoto wako ni noma sana. Yani kila mtu anashangaa, kila mtu anampa positive feedback, positive feedback.
Yeah, kwamba anachana balaa.
Balaa sana. Ikafika kipindi kuna siku aliniambia akamwambia, bwana wewe sasa hivi mimi nakuruhusu wewe fanya unachopenda kufanya kwa asilimia 100.
Eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo, lakini mara kwanza ilikuwa ngumu sana kumshawishi mama.
Sasa hivi una blessings zake zote.
Zote. Yani hata hivi kama leo yeye yuko likizo sasa hivi Bukoba huko, alinipigia simu mchana.
Mm. Okay.
Nikamwambia mama, dai sasa leo niko busy, leo nina interview kama mbili hivi. Umeona?
Mm.
Kwa sasa hivi namwambia kabisa ni safi na it's okay kabisa.
Oh yeah. Na mzee?
Mzee baba yupo Mbagala bwana mzee Albert pale.
Okay.
Yeah, lakini hatuna mawasiliano ya mara kwa mara, umeona, lakini mshua yupo.
Oh yeah. Mhm.
Yeye mshua yeye hana shida kwa sababu yeye mwenyewe anapenda muziki sana.
Okay. Mhm.
Kuna siku mimi mara nyingi waga sipendagi, yani waga mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana. Yani waga sipendagi watu wajue kama nafanya muziki.
Mm.
Hata mtaani ninapokaa Temeke ndo watu wameanza kunistukia sasa hivi yani.
Wanakuona tu mchizi unakuja unaondoka.
Nakuja naondoka, na nilikuwa sipendagi hivyo. Kuna siku moja baba alinipigia simu akasema bwana, kwa sababu mimi na relate na Walter Chilambo.
Ah. Hamna undugu?
Tuna undugu. Yaani mama yake Walter Chilambo ni shangazi yangu mimi.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya kukutana na Walter nikamsikiisha baadhi ya kazi, akasema mbona iko hivi?
Mm.
Nadhani yeye sasa sijui ilikuwaje, baba alivyokuja kusikia akanipigia simu akasema aisee, kumbe uko vizuri sana kwenye mziki.
Eh.
Kwa hiyo mzee hana shida, yani hana shida kabisa, hana shida.
Yeah.
Lakini mama kidogo mara ya kwanza ndio ilikuwa ngumu.
Okay. Mhm.
Yeah, lakini mshua yeye hana shida.
Okay.
Yeah.
Na uliposoma muziki Makumira, nini hasa mnachosoma muziki kwenye chuo?
Bwana, mziki kidogo kwa Tanzania, mimi personal yani kidogo ni complicated kidogo, kwa sababu tunafata mtaala wa Wizara ya Elimu.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kule wana vitu vyao ambavyo kwamba mwanamuziki lazima asome A, B, C na D.
Mm.
Umeona? Kwa sasa expectations zangu mimi wakati naenda shule, kitu ambacho nitaka nikifanye ni tofauti na kitu ambacho nikikuta.
Mm. Hazikuwa hizo. Yeah. Okay.
Umeona? Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza.
Mm.
Sema tu kitu ambacho nakiona ni kwamba yani wasomi wengi wa sanaa hatutengenezwi kuja kuwa wafanyabiashara wa kitu tunachokisomea. Yani tunatengenezwa kuja kuwa walimu.
Mm.
Kwa sababu wenzangu wengi mimi ni walimu wa muziki.
Yeah.
Kama sio mwalimu basi ana gigi kila weekend atapiga atalipwa hela.
Mm.
Umeona? Sasa mimi hicho kitu nilikuwa nakikataa toka niko shule.
Okay.
Umeona? Unakuta kitu kama music business unakuja unajifunza mwaka wa mwisho.
Mm.
Unakaribia kumaliza unajifunza music business semester moja. Kitu ambacho haki make sense. Kwa nini mwanamuziki biashara ya kitu chako unajifunza
Unahisi ilipaswa kuanza mwanzo, yani kwa umuhimu wake.
ipaswa kwanza umuhimu wake ipaswa kwanza mwanzo, lakini sasa pia hata shule chuo chenyewe kwa sababu wanafuata utaratibu wa Wizara ya Elimu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufanya vitu ambavyo wao wanahisi ni bora kwa nani.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo imenisaidia, lakini pia ilikuwa ni changamoto kwa sababu baada ya kumaliza shule, unajua unaporudi mtaani, wanamuziki wengi ambao wamesoma shule ukiwaleta mtaani kidogo kuna changamoto, kwa sababu mtaani kuna watu wanafanya vitu, kwa sababu wao miaka yote wanafanya vitu kwa practical kanisani, wewe umekaa shule unasoma theory.
Mm. Yeah. Mtu anapiga kanisani huko balaa tupu.
Kwa hiyo unajikuta una vitu vingi, lakini kwenye ufanyaji kazi wao wanakuwa outshine.
Yeah. Mm. Hamna kitu.
Kwa mimi baada ya kurudi nyumbani ndo niko na kina GQ sasa hao. Umeona, nimerudi nyumbani pale, nikiangalia naona lakini hao kuna vitu vingi wanavifahamu na mimi navifahamu kwa sababu nimetokea mtaani, lakini lazima niwe na kitu ambacho kitanitofautisha mimi na watu wengine, kwamba mtu nikisema mimi ni msomi aone kabisa huyu ni msomi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sasa nikasema hapa nahitaji kazi ya ziada. Kwa mwenyewe tunaingia mtandaoni, nasoma kuhusu music business, na download vitabu, nasoma yani kwenye kuseek knowledge. Na nimeseek sana knowledge, ikafika level nikaanza kuona nikaona kweli bado elimu ya muziki kwa Tanzania bado.
Mm, mm.
Yani baada ya kuanza kusoma sana naanza kuona okay, shule imenisaidia, lakini imenisaidia sana kuyajua haya ambayo nayajua sasa hivi, lakini tukirudi katika mtaala bado, yani ni bado sana, bado sana.
Mm. Okay. Mm.
Lakini nadhani Mungu ni mwema, kwa sababu hiyo hiyo shule ndio imetuzalisha sisi, kwa pengine sisi tunaweza tukawa changamoto kufanya vitu vingine vibadilike na watu wakaanza kuna nini zaidi. Yeah.
Unahisi kuna itafika stage au muda utafanya kitu kama hiki, kutoa elimu, kuitumia taaluma ya chuoni, lakini pia hii ambayo umekusanya mwenyewe?
Ndio kitu ambacho nakipenda sana.
Ah.
Yani ndio kitu ambacho tulifanya TED Talk mwaka 2019.
Mm.
TED Talk kama unaifahamu TED Talk.
Yeye anaifahamu.
Ya tulifanya TED Talk ya Dar es Salaam hapa, mimi na partner wangu ambao tulifungua ofisi ya Arusha.
Okay.
Na tulifungua ofisi ya kukuza miziki ya asili.
Mm. Oh.
Wasanii wa miziki ya asili, kwa sababu hao wanachukuliwa poa sana, lakini ni watu ambao wameshikilia ile culture ya Tanzania.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo idea. Na moja kati ya vitu ambavyo navipenda sana ni kuongea kuhusu sanaa, yani kuwapa watu elimu kuhusu sanaa, kwa sababu nahisi wanamuziki wengi ni kama unakuwa mkulima ambaye Unapanda, unavuna mahindi unayo, afu ujue yale mahindi uyapeleke wapi.
Nice. Nice. Mm.
Kwa hiyo anaishia tu unakula, mengine anaoza. Umeona?
Yeah.
Kwa wanamuziki wengi tumefocus sana kwenye kubrandi, kutengeneza mziki mzuri, lakini mwisho wa siku hatujui miziki tunayoitengeneza tunaenda kuiuza vipi. Umeona? Kwa nahisi hiyo ni elimu ambayo inatakiwa itolewe sana, watu waifahamu.
Okay. I think mtu kama by the way unajua kama Chemical ni lecturer pale UD.
Yeah, nafahamu.
Yeah, so nitakuwa kualike siku moja Bwana Fredrick Mulla ukaongee make wewe hii ndio nani yako kabisa.
Yeah, ni dai say, nitashukuru sana.
I think utashare vitu vingi sana na wanafunzi wa UDSM pale.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Fred, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe leo hii na kukumbusha kwamba Fred ana albamu yake inaitwa Moro Jazz.
Sawa, asante sana.
Tumei review hapa ama tumeichambua track baada ya track ya kwanza mpaka ya 12.
Yeah. By track, yeah. Yeah.
Na kama hujaisikiliza review hiyo, basi kwenye description hapa ya hii video ninakuwekea. Lakini njia nyingine ya kuipata album yake ni yeye mwenyewe. Hebu tueleze tena mara nyingine wanaipataje kutoka kwako.
Yes. So kwanza unaweza ukanifollow kwenye social medias. Instagram natumia Fredrick Mulla na Twitter natumia Fredrick Mulla. Pale kuna maelezo mazima ya kupata namna ya kupata albamu yangu, lakini pia unaweza ukanicheki kwa namba 0687 53 23 16 au 0653 91 40 60. Kwa hiyo ukinicheki hapo mimi nitakupa mchakato mzima namna gani wa kupata album ya Moro Jazz.
Na album yenyewe ndio hii hapa kama unavyoiona. Hii ni picha yako hii. Ulikuwa na miaka mingapi?
Hii ni picha yangu ya utoto.
4, 5 hapa.
Da, hapo sidhani.
Ndogo sana.
Midogo sana, nadhani kama miaka 4.
4, yeah.
Yeah.
So album inaitwa Moro Jazz, bonge la album.
Yeah.
Kama unataka kuonjeshwa kidogo kwenye review hapa, tumecheza dakika moja moja ya kila ngoma iliyopo katika album hiyo. Tafadhali itafute, tafute Frederick uweze kupata album yako na support mziki mzuri, mziki wa tofauti kabisa na ule ambao umezoea kusikia mara kwa mara.
Yes. Kabisa kabisa. Yeah.
Mziki ambao anayewakilisha Tanzania vizuri sana kimataifa, kwa sababu mtu yoyote anaweza kurelate na anachokifanya.
Yeah. Yeah.
Kila la heri mzee, mimi ni big fan wako.
Asante sana bro.
Album hii imeni-inspire. Kile ambacho nimekuambia ni siri, nikisema hapa nisije nikavujisha siri za kambi, lakini kwangu hii ni album ambayo imeni-inspire kuanzisha kitu fulani kizuri sana.
Yes. Yeah. Yeah, sure. Yeah, sana.
Mungu akijalia utakisikia, kwa sababu nitakitangaza hapa bana.
Yeah. Yeah.
Pamoja sana.
Asante sana, asante sana.
Somo.
Na hiyo kopi bwana nitaisaini tu kwa ajili yako. Inabidi ibaki hapa, inabidi ibaki hapa.
Hii ni kwa ajili yangu. Okay, yeah, maana ninayo soft copy, lakini hii huwa bado ina thamani yake, au sio?
Soft copy, hard copy ina thamani yake. Yeah.
So thanks sana mzee.
Asante sana bro.
All the best.
Asante sana.
Fredrick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kutegea sikio. Kama umetufuatilia katika review na umeangalia na hii, basi wewe ni MVP, au sio?
Kabisa.
Wewe ni no, sisi tunawaitaga ni MVS, Most Valuable Subscriber.
MVS. Subscribe, okay?
Kwa wewe ni MVS.
Yeah.
Hadi next time, kwa heri.